Ukichunguza wanafunzi wengi wenye changamoto katika somo la hisabati wana shida za kufanana. Wengi hawajui orodha ya kuzidisha, wengi hawajui hesabu za kuzidisha. Kama wanajua wanatumia muda mrefu sana, swali moja mpaka dakika 10. Wengi hawajui hesabu za kugawanya. Kusanya wanafunzi 200 hapo wasiojua hesabu za kuzidisha, darasa la nne let's say mpaka la saba, la tatu mpaka la saba, waulize table, wengi wana shida. Kugawanya, wengi hawajui. Sasa hii ni tatizo kubwa sana ambalo jinsi ya kulisolve leo, naomba nikushauri tu mzazi na uchangie kulisolve. Sitaki lawama, ila wewe mzazi unaweza ukalisolve hili tatizo. Hatua ya kwanza kwenye mchakato wa kulisolve, pale nyumbani hakikisha una kitabu kama hiki, Speed and Accuracy. Hiki kitabu kinajibu tatizo la kuzidisha, kugawanya, kujumlisha na kutoa. Kuna la saba anafika kitabu hiki kinawasumbua, kinawasaidia sana kwenda mbele. Hiki kitabu uwe nacho, lakini pia uwe na hii kitu hapa, hizi flash cards nzuri sana kwenye table. Hizi anasomaje? Mimi mwanao 7 times 1 7, 7 times 2 14, 7 times 3 21. Asome mara nyingi, aanzie table 2 mpaka table number 9. Akimaliza hapo, hii silaha pia itakusaidia hii. Hizi ni karata. They enjoy game like learning, edutainment. Hii hapa. Hiyo 9 times 7. Nimejuaje? Hapa chini kuna kialama kidogo. 9 times 7. Kwa mzazi hivi tukiwa navyo ndani. Siku moja jioni umerudi pale, unaambia leo tunacheza karata leo, mshindi leo anapata kitu fulani, kile kitu anachokipenda kile. Utakuwa umeokoa sana walimu, umeokoa sana kwa sababu walimu hii swala la table wanapenda kusaidia watoto wetu, ila wanakosa muda. Teachers has only 40 minutes at school. Wewe pale wakati unafanya ambako mwingine unaweza kama wanafunzi asome table. Huu ndio ushauri wangu mkubwa sana. Ukivihitaji hivi vitu, mimi nataka kupatia vyote hivi, nataka kupatia vyote ta ta ta. Yes, vyote hivi 25,000. Nataka kupatia hivi, ukatuma kwa mkoani na kushia na kutumia kwenye mabasi wao Dar es Salaam, nitakupatia. Mungu akubariki sana sana sana. Itakuwa ni Michael Mahundi, Math is Easy.